Napenda niwahakikishie wananchi kwamba serikali itaendelea kupeleka mawasiliano maeneo yote na hasa yaliyobaki kwa wananchi wote, kila mmoja aweze kunufaika na fursa hii. Ndugu wananchi, kama mlivyosikia kwamba tangu mfuko huu uanzishwe kuna mafanikio mbalimbali yamepatikana, ambapo serikali imeweza kupeleka mawasiliano katika kata 703 zenye vijiji 2501 na wakazi zaidi ya milioni 5. Pia imechangia shilingi bilioni 118 katika kuhakikisha huduma za mawasiliano zinawafikia wananchi. Hizi ni huduma tu ambazo zimefikia kutolewa na mfuko, mbali ya vijiji, kata vilivyofikiwa na hayo makampuni. Hapo ukienda kuuliza kwenye makampuni hayo, kila kampuni ina orodha vijiji na kata. Ndio kwa sababu tumefanikiwa kwenda kwenye kata zote nchini, kwenda kwenye vijiji zaidi ya asilimia 94 nchini. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu na gharama hizi ambazo zimetumia mfuko zimewezesha mawasiliano sasa kufika maeneo yote. Na nitoe rai kwa wananchi kuhakikisha kwamba minara hii popote ilipo inalindwa kwa nguvu zote. Kukitokea mtu mmoja asiyekuwa na busara akauangusha mnara, maana yake amesimamisha shughuli za maendeleo ya eneo zima. Ili tusisimame kwenye maendeleo yetu kupitia mawasiliano, ni lazima kila Mtanzania popote alipo aulinde mnara huo wa mawasiliano ili tuweze kufanya kazi zetu.